Family in Othaya, Nyeri County is puzzled by a strange eye disease that has afflicted two of their sons. The eldest has turned blind, having battled with a disease that doctors say is cancerous, while the younger one is now fighting a similar disease that has rendered one eye dysfunctional. The family is unable to meet the cost of treating this disease.
Outside their single rented room in Othaya town, 34-year-old Peris Wachera sits gloomily pondering over the fate of her two children. Her sons are visually impaired, having been afflicted by a cancerous disease of the eye. What is puzzling to her, though, is that her sons were born healthy, devoid of any ailment save for the usual ones such as flu. And before she knew what was happening, her days were characterized by trips to and fro Kenyatta National Hospital in Nairobi. The family ushered the firstborn son into this world happily in 2002, but at the tender age of 4 months, life as they knew it began to change. And it has been a downward spiral since then.
Alianza kugonjeka wakiwa wadogo kama huyu first, huyu second born Dennis Mwangi, na alipata huyu nini mashida hiyo ya macho akiwa mtoto mdogo, akaenda akatolewa jicho ya kwanza, akikaakaa wakasema hata hiyo jicho ingine imekuwa na shida ingine, akatolewa,
Ilikuwa na kitu kuko ndani ya jicho, ilikuwa kama kamaji. Nikimpeleka Kenyatta akaenda akapigwa picha, akaambiwa ni kansa. Sasa akaambiwa atolewe macho.
And now the same fate seems to have befallen the second-born son, who is aged 7.
akapewa ruhusa aende akakunyie dawa nyumbani. Badala ya jicho ipone, ikaanza kutoka na nje na jicho ikaharibika mbele ya venye ilikuwa kitambo.
Huyu mtoto kwa sababu ako na shida hii ya macho, mwalimu alimwambia asikae kwa shule hata hasomi, kwa sababu akikaa kwa darasa jicho inaanza kutoa usaha. Sasa akamwambia aende nyumbani apelekwe hospitali.
The biting poverty facing them only makes the situation more dire.
Mzee alienda kazi, ameandikwa kwa Shamba Boy kwa 2500, ndicho chakula na school fees na mahitaji ya nyumba.
Hata mimi sina kazi, ni vibarua kaa yeye, lakini najua kibarua yangu naweza enda the whole day, lakini yeye anaenda masaa mawili.
Their trips to the hospital were cut short by lack of funds. A sum of half a million shillings is needed to try restore the boy's health, but for now, that seems like a pipe dream to the family. Carol Nderi for KTN in Othaya.